Okay, habari za siku hii hapa ya leo ikiwa ni siku nyingine tena ya Jumanne ya Oktoba 8 mwaka 2024, nakutana tena hapa kwa ajili ya kupeana habari ama dondoo ambazo zimejiri kwenye magazeti kwa siku hii hapa ya leo. Langu jina ni Hamza Saif, ungana nami mpaka mwisho. Mkononi mwangu nikianza na gazeti la Mwanaspoti lenyewe habari picha linaonesha Simba pamoja na Yanga na makundi ambayo yamepangwa hapo jana. Kumbukwe jana ilikuwa ni draw majira ya saa 7 mchana, draw za klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho ambazo zilikuwa zinafanyika chini ya shirikisho la mpira Afrika CAF, na walikuwa wakipanga nani atakuwa na nani kwenye kundi fulani na mambo ya kuweza kuenda namna hiyo. Sasa kundi la Yanga kuna timu ya Mazembe kutoka DR Congo, lakini kuna Yanga kutoka Tanzania, kuna Al Hilali kutoka Sudani, hii ni ile ya Ibenge, lakini kuna timu ya MC Alger kutoka nchini Nigeria. Hilo ni kundi la Yanga, kundi A. Lakini upande wa shirikisho kundi A yupo Simba kutokea Tanzania, yupo CS Sfaxien kutokea Tunisia, yupo Constantine kutokea Algeria, yupo Bravos kutokea Angola. Hayo ni makundi ambayo yamepangwa. Maoni ya wadau mbalimbali anasema kwamba Simba na Yanga kwenye haya makundi waamue wao kutokwenda hatua ya robo finali, ni wao na uamuzi wao, kwa sababu wamepewa watu ambao wanawamudu na wanaweza kupambana wakajitutumua katika namna yoyote kuhakikisha kwamba wanapata point. Mechi ya kwanza kwa Simba na Yanga CAF Novemba 26, 2024, na maanisha mwaka huu, Yanga atamkaribisha Al Hilal katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini Novemba 28, 2024, ambayo itakuwa ni siku mbili baadaye, Simba atamkaribisha Bravos do Maquis ya Angola Novemba 28. Wanasema hiyo ni road for the final, ni kampeni mpya ambayo imeanzishwa. Yanga yapewa nafasi ya kulipa kisasi CAF, uzoefu kuibeba Simba Sports Club kundi A. Ikumbukwe Simba michuano ya shirikisho amekuwa na uzoefu mkubwa sana kiasi kwamba watu wameshamtabiria kwamba atavuka tu, alafu tuone kwenye robo finali huko atafikia wapi, maana amekuwa akijipapatua na kuishia robo finali katika kombe hilo. Lakini ikumbukwe kwamba mechi zote za makundi zitapigwa kati ya mwezi Novemba, yani Novemba 28, 2024 hadi Januari 19, 2025. So kufikia Januari 19 tutakuwa tumeshajua nani anakwenda robo finali, nani anabakia namna hiyo. Lakini kufuzu AFCON Oktoba 10, DR Congo dhidi ya Taifa Stars majira ya saa 1 kamili za usiku, uwanja wa Stade des Martyrs. Huu ni uwanja ambao upo pale nchini Congo, namna hiyo nzuri kwelikweli. Lakini gazeti la Zanzibar Leo lenyewe limeandika Yanga wapangwa kundi A klabu bingwa kama tulivyosema hapo awali. Lakini pia habari nyingine nasema kocha mkuu KVZ ajiuzulu, ukurasa wa 22 utasoma habari hiyo kwa kina kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema Mwenge yageuzwa kapu la magoli ligi kuu. Namna hiyo timu ya soka ya mafunzo juzi ilitoa kichapo cha mabao 5-0 dhidi ya timu ya Mwenge katika mchezo wa ligi kuu ya Zanzibar uliochezwa uwanja wa New Amaan Complex hapo visiwani Zanzibar. Unaambiwa bwana, mambo yalikuwa namna hiyo, mtu akaweza kuchezea mkono vizuri kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema Majaliwa akoleza mzuka mazoezi ya Taifa Stars. Kama tulivyosema hapo awali, waziri mkuu alikwenda kuwatembelea na kuwatia moyo na kuwaambia kwamba Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa na nyinyi. Lakini gazeti la Majira lenyewe limeandika Rais Samia atoa ndege kuwapeleka Stars Kongo, Majaliwa aitembelea timu mazoezini, awaeleza dhamira ya rais, wachezaji watoa shukrani. Namna hiyo Mheshimiwa waziri mkuu akiweza kuwasilisha salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kikosi cha timu ya taifa na kuambia kwamba Tanzania ipo nyuma yenu, rais yupo nyuma yenu. Na pia Mheshimiwa Rais ametoa ndege ambayo wamepanda kuelekea nchini Kongo. Lakini habari nyingine nasema Simba Yanga wawatambua wapinzani wao makundi kafu, kama tulivyosema hapo awali. Lakini kusoma kwa kina zaidi katika gazeti hili la Majira, basi nenda kasome ukurasa wa nyuma zaidi, ukurasa wa 24 upate kuhabarika kwa kina kweli kweli. Lakini gazeti la Mwanahabari lenyewe limeandika Majaliwa asema Rais Samia ana matumaini makubwa na Stars. Kama tulivyosema hapo awali, waziri mkuu alikwenda kuwatia moyo kambini vijana wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea mchezo dhidi ya DR Congo, akisema rais ana matumaini makubwa na wao. Lakini habari nyingine inasema makundi kafu, Simba Yanga zaangukia humu. Kama nilivyosema hapo awali, Simba na Yanga wamepangwa katika makundi yapi na yapi. Lakini nikamata gazeti la Wamachinga lenyewe habari kubwa nasema waziri mkuu kambini Stars. Waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa jana ametembelea mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na kuwatia moyo Stars ambayo inajiandaa na michezo kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON 2025 dhidi ya DR Congo katika mechi ambayo itapigwa kesho kutwa mjini Kinshasa. Waziri mkuu amewataka wachezaji hao kuamini kuwa wanakwenda kushindana na sio vinginevyo. Alisema huu ni wakati wa kuionyesha Afrika kuwa tunapaswa kuandaa AFCON na CHAN kwa kuonyesha soka safi na ushindi. Alisema Watanzania kwa sasa akili yao iko Kwa timu ambayo itacheza michezo miwili dhidi ya DR Congo. Waziri Mkuu huyo Kassim Majaliwa akiweza kuwatia moyo. Lakini habari nyingine anasema Yanga Kipre Junior wakutana ligi ya mabingwa. Makundi ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika na shirikisho yamepangwa jana nchini Misri, ambapo makundi hayo yana wawakilishi kutoka nchini Tanzania kwenye ligi ya mabingwa, ambapo Yanga amepangwa kundi A, na katika kundi A hilo Yanga amepangwa kucheza mechi za makundi dhidi ya TP Mazembe, MC Alger na Al Hilal ya Sudani. Timu ya MC Alger ndiyo anayochezea mchezaji wa zamani wa Azam Kipre Junior, huku kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema hakuna kitu kinachoshindikana, zaidi watamheshimu kila mpinzani. Kitu cha msingi kwao ni kulinda rekodi yao ya msimu uliopita ambayo ni kufika robo fainali. Amesema timu zote walizopangwa kucheza nazo ni za kawaida na baadhi wamewahi kucheza nazo, hivyo watacheza kwa kuheshimu wapinzani. Namna hiyo nzuri kweli kweli. Lakini habari nyingine nasema Simba ya hapa kuongoza kundi shirikisho. Meneja habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema wapinzani waliopangwa nao katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika CAF ni timu za kawaida. Timu ambazo zimepangwa kucheza na Simba katika hatua ya makundi CS Sfaxien ya Algeria, CS Constantine ya Tunisia na FC Bravo ya Angola. Alisema timu hizo zipo ndani ya uwezo wao kulingana na ubora wa kikosi chao. Kitu cha msingi ni kufanya maandalizi ya kutosha. Ahmed aliwataka mashabiki na wanachama kuhudhuria uwanjani kwa wingi ili kuwaumiza wapinzani wao. Namna hiyo afisa habari wa klabu ya Simba akiweza kuwaita watu, sogeeni sogeeni, twendeni tukajumuike kwa pamoja kweli kweli. Lakini habari nyingine anasema beki Simba aumia, ameachukua nafasi Stars. Beki wa kimataifa wa timu ya Simba Abdulrazaki Hamza amepata majeraha na kujiondoa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kufuatia kujiondoa katika kikosi hicho, kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Hemed Morocco amemjumuisha beki wa Mashujaa ya Kigoma Ibrahim Ame ambaye tayari amejiunga na kikosi hicho ambacho tayari kimekwea pipa kuelekea nchini Kongo. Namna hiyo. Lakini habari nyingine nasema Lipagila asema Morogoro tuisapoti Mtibwa irudi ligi kuu. Namna hiyo watu wakitaka kuirudisha Mtibwa ligi kuu, namna hiyo nzuri kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo namaliza, niseme sina la ziada. Uwe na Jumatano njema.